J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu sana kwenye meza ya magazeti kutoka hapa studio zetu za J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Umeamka poa? Kama hujaamka poa, pointi ya msingi ni kumshukuru tu Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Meza ya magazeti tunaangaza vichwa vya habari vya magazeti ya michezo nyumbani vile ambavyo vimeandika leo, na tukishakupitisha basi wewe unaenda kwenye nakala kamili kwa ajili ya kujipatia habari kamili, na sisi jukumu letu ni kusogeza vichwa vya habari tu. Sasa tunapewa udhamini mkubwa sana na Sullivan Provost ambao wanahakikisha kila kitu kinakuwa under control. Pia KD Car Accessories, Clean Shave, hoteli bomba kabisa ya Tanvilla Hotel, Tony Touch mkata umeme, pamoja na Pengo Auto. Siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton Epimac. Takupitisha kwenye gazeti Mwanaspoti pamoja na gazeti Sport Extra siku ya leo Mei 11, 2023. Habari kubwa zikiangazia vichwa vya habari kuhusiana na klabu ya Young Africans kupiga hatua mguu mmoja kwenda fainali za kombe la shirikisho barani Afrika. Tukianza na gazeti Mwanaspoti leo Mei 11, 2023 linasema kwamba bado kwao, bado kwao, likiweka matokeo ya 2-0. Aziz Ki BM33 waiteka show, mastaa wawekewa milioni 300. Aziz Ki BM33 ambaye ni Bernard Morrison waiteka show, mastaa wawekewa milioni 300. Gazeti Mwanaspoti linaandika hivyo siku ya leo Mei 11, 2023. Bwana mzigo milioni 300 mastaa wawekewa.
Naam kabisa. Sio poa, sio poa, ni fedha nyingi zaidi kuelekea katika mchezo wa marudiano, kwa sababu namna ambavyo Young Africans imeweza jana kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni hatua moja ameweza kuipiga.
Yes.
Wameweka mguu mmoja ndani kuelekea kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wamebakisha dakika 90 tu ambazo zitakazokwenda kuweka historia nyingine kwenye soka letu la Tanzania, lakini historia nyingine kwa klabu ya Young Africans katika mashindano ya kimataifa hususan katika kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ndio maana huenda mabosi wakaona waweke bonus kubwa zaidi kuhakikisha kwamba Young Africans wanaweza kufanikiwa kuweza kutinga katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Unavyoona Yanga kule South Africa, huu mchezo unaweza kwenda kuumaliza, kwa sababu tumeona jana mchezo dhidi ya Marumo Gallants, vile ambavyo wameanza spidi yao ilikuwa ni kubwa sana. Ni timu ambayo tunaona ina wachezaji ambao machachari, lakini pia kuna nafasi ambazo walizipata walishindwa kuzitumia.
Yes, Young Africans msimu huu namna ambavyo inacheza kiujumla, wakiwa ugenini ndio wanakuwa hatari zaidi kuliko wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kala kuanzia kwenye hatua ya makundi mpaka kwenye hatua ya hivi sasa ya nusu finali, wameweza kupoteza mchezo mmoja tu katika hatua ya makundi dhidi ya US Monastir ambao walikuwa ugenini na walipoteza kwa mabao 2-0. Lakini licha ya kupoteza possession, umeona kabisa Young Africans walikuwa juu zaidi dhidi ya US Monastir. Wamecheza mpira mwingi sana lakini waliweza kufungwa. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo ujao Jumatano ijayo ambao utakuwa kule kwa Madiba katika uwanja wa Royal, namna ambavyo Young Africans watakwenda kuingia na game approach, wataweza kwenda kutafuta hata sare tu ya kuweza kuwavusha kwenda kwenye hatua ya fainali.
Yes. Yes.
Kwa namna ambavyo wanacheza Dar es Salaam Young Africans wakiwa ugenini, huwa wanakuwa compact sana, wanakuwa wanapiga pasi nyingi sana, wanapossess sana. Hii itatengenezea njia nzuri zaidi ya kuweza kujilinda ili kuhakikisha wanaweza kupata hiyo tiketi ya kuweza kutenga katika hatua ya fainali. Lakini kitu cha kuongezea, namna ambavyo matokeo ya jana yatakavyokwenda kutengeneza motivation kwa wachezaji kuelekea katika mchezo ujao, mimi nahisi morali itakuwa juu zaidi kuona namna gani ambavyo wanaweza kwenda kupata matokeo hatimaye kuweza kutinga katika hatua ya fainali.
Yeah. Yeah. Yes, gazeti Mwanaspoti aliandika vitu vingi, lakini pia limeweka ratiba hapo marudio Jumatano Mei 17 Marumo na Yanga uwanja ambao unaitwa Royal pale South Africa.
Kabisa.
Dau ni bilioni 1 la nusu fainali. Yanga ndiyo klabu pekee CECAFA iliyosalia kimataifa. Yanga ndiyo klabu pekee CECAFA iliyosalia kimataifa. Tunaweza kusema ni klabu ambayo mpaka sasa hivi ndio mwakilishi kwa Afrika hii na Mashariki na Kati, si ndio?
Yes, bila shaka kwa sababu tumeona zilikuwa timu nyingi sana Afrika Mashariki, walikuwepo timu nyingi zaidi zikiweza kushiriki, lakini so far mpaka hivi sasa kadri ya muda ulivyokuwa unazidi kwenda, mashindano yalivyokuwa yanazidi kwenda mbele, na kuna timu zilikuwa zinapruniwa au zinapunguzwa kwa namna moja au kwa namna nyingine.
Ndio.
Young Africans mpaka hivi sasa ndio timu pekee kusema kweli ambayo imesalia katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwenye mashindano ya kimataifa hususani kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
Basi kwenye gazeti Mwanaspoti tumemaliza hivyo, tuenzetu kwenye gazeti Sport Extra siku ya leo, na mwenzangu Clinton Epmark anatupitisha kwenye vichwa vya habari vya Sport Extra kutoka pale Global Publishers.
Naam, gazeti la Sport Extra limeandika Onyango aomba kuondoka Simba.
Yeye mwenyewe ametaka sasa kuondoka.
Kaona atandike daruga ndani ya Simba Sports Club. Imeandika Onyango aomba kuondoka Simba. Mambo yamekuwa mazito. Onyango kachoka bwana.
Kusemwa nako kila siku, unajua Onyango sio beki ambaye yani tunaweza kusema ni mbovu, ila Onyango tukiangalia amecheza michezo mingi sana. Kwa lazima performance yake sometimes kuchoka inaweza ikawa sio vizuri. Kuna tetesi inasemekana Onyango naye anaweza kajiunga na Singida Big Stars. Kwa bado kama vilabu ambavyo vinamendea Onyango ni vilabu ambavyo vikubwa kwa hapa nyumbani kwenye ligi yetu hapa nyumbani, basi unaona kabisa bado ni beki bora, ila kwa labda kwa spidi ambayo wanayo Simba kwenye michuano ya kimataifa tukiona makosa mengi sana akitokea upande wake, ndio kitu ambacho labda kinamwangusha. Lakini ligi yetu ya ndani Onyango anaimudu vizuri.
Na namna ambavyo nimesikia kwamba amejaribu kuongea na uongozi baada ya mchezo wa nusu fainali ya FA, aliweza kuzungumza na viongozi kwamba bwana, mimi naomba niondoke basi. Kwa hiyo hata michezo iliyobakia aliwaomba uongozi ya ligi kuu waweze kumpumzisha kwanza, aweze kujitafakari. Wewe unaona kweli uongozi utaweza kumruhusu Onyango kwa kipindi hichi aweze kupumzika au watalazimika kwamba aweze kuendelea mpaka ligi itakapokumalizika?
Napoona kwa sasa ligi inaenda kumalizika. Kwa hiyo michezo iliyobaki Onyango ataendelea kuitumikia Simba, kwa sababu tukiangalia pale kwenye nafasi ya Onyango anakuja kucheza nani? Kennedy.
Yupo Kennedy, yupo Tara.
Performance ambayo wanaionyesha au na Onyango, wapi yupi ambaye ana kiwango bora?
Lakini ndio hivyo, Onyango sasa kashachoka, akasema bwana, mimi sitaki kuendelea tena.
Hataki lawama za wana Simba. Ndio kitu kikubwa, lakini Onyango ni bonge moja la beki, beki mzuri sana pale kati. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.